Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wal muharramatu bin naswi, wanawake ulioharamishiwa kuwaoa bin naswi, kwa mujibu wa naswi, arba ashara ni wanawake aina 14. Aina 14 za wanawake hawa umeharamishiwa kuwaoa kwa mujibu wa naswi. Sabun bin nasabi, saba, aina saba za hawa wanawake katika hawa 14 umeharamishiwa kuwaoa bin nasabi ni kwa sababu ya nasaba. Hawa umeharamishiwa kuwaoa bin nasabi ni kwa sababu ya nasaba. Nasaba ndo ambayo inakuzuia kuwaoa hawa wanawake. Wahunna, nao hao, al-ummu ni mama. Wewe kama mtoto huruhusiwi kumwoa mama, ni haramu. Wa ina alat, ijapo wataenda juu mama, bibi yako, manake mama yako, bibi yako, mzaa mama, yani mabibi, yani ile wa ina alat, ijapo wataenda juu, mama, bibi, hivyo au wote umeharamishiwa kuwaoa. Mwingine walbintu, na binti, binti yako wewe ulomzaa umeharamishiwa kumuoa. Wa insafalat, japo watateremka chini, binti, binti yako huyo, binti yako wa kike pia naye akawa na mtoto wake wa, yani mjukuu wa kike yule naye hivyo hivyo ikateremka hivyo mpaka yani hutoruhusiwa, ni haramu kisheria kuwaoa hao. Mwingine wal ukhtu, dada. Dada pia naye ni haramu kumuoa. Dada ni dada bila kujali ni dada baba mmoja, ni dadako, ni haramu kumuoa. Wal khalatu, na mamdogo au mamkubwa, kuwaoa hawa ni haramu. Mwingine wal ammatu, shangazi, ni haramu kumuoa. Mwingine wa bintul akhi, binti wa kaka, kaka yako akawa na binti yake wa kike, basi ni haramu kumuoa, hata kama ni kazuri kiasi gani. Usikafikiria anko anko, uruhusiwi kumuoa, waachie watu wengine tu. Kaanko kako kako ka kike, sheria imekuzuia kumuoa, ukimuoa yule ni haramu. Wa bintul akhi na wa bintul ukhti, na binti wa dada, naye pia ni haramu kumuoa. Binti wa kakako ambaye wewe sasa utamuita ni mwanao, haramu. Wa bintul ukhti, binti ya dada ambaye ndo huyo mjomba sasa, ni haramu kumuoa. Hawa saba wameharamishwa kuwaoa kwa sababu ya nasaba. Nasaba ndo ilofanya hawa wawe ni haramu kuwaoa, huruhusiwe kuwaoa, na kilichofanya huruhusiwe kuwaoa hawa ni nasaba. Wa ithnatani, na wawili, birradhai, ni kwa sababu ya kunyonya. Hawa wawili kuwaoa huruhusiwi ama ni haramu kuwaoa wewe ni kwa sababu ya nasaba, ya kunyonya. Wa kwanza kabisa al-ummul murdhiya, mama alokunyonyesha wewe ni haramu kumuoa.
Unaweza ukawa wewe, na tunaposema ummul murdhiya, mama kunyonya, kunyonya kuna muda kunaunga udugu. Unaweza ukawa umeenda kunyonya, kuna taratibu zimeelezwa kisheria. Unaweza ukaenda kunyonya kwa mama wa watu huko maziwa yake, na umri wako si ni chini ya miaka 2, yani ule muda unanyonya maziwa kule kwa pengine kipindi uko mdogo, ukanyonya maziwa ya mama mwingine ambaye yule mama wewe wakati unanyonya una umri wa chini ya miaka 2. Kwa hivyo ukiwa na umri wa chini ya miaka 2 alafu ukamnyonya maziwa ya mama mwingine ambaye si mama yako, khamsa radhayati, manyonyo 7, yani ukanyonya mara tano, ukanyonya mara tano, mutafarriqati, maanake kwa kutofautisha, ukanyonya hivi sasa ukashiba, baadaye tena ukanyonya tena ukashiba tena, ikafika hivyo mpaka mara 5, basi huyu mama atakuwa ni mama yako, na ndo tunayemzungumza ambaye atakayekuja kuwa ni haramu wewe kama uliyenyonya ni wa kiume kuja kumuoa. Yani ukija ukikua baadaye kuja kumuoa huyu mama uliyemnyonya ni haramu. Uharamu wake ni biradhai, ni kwa sababu ya kunyonya, kwa sababu tayari wewe ni ndugu, yule ni mama yako yule, na uharamu ni wa wewe tu, lakini kaka yako anaweza akamuoa. Manake wewe unamuita mama, kaka yako wewe au mdogo wako anamuita mke. Kwa hii ipo hivyo, uharamu ni wako wewe na kizazi chako wewe kumuoa huyu mama na kila anayenasibiana na huyo mama inakuwa ni haramu. Kwa hiyo kwanza kabisa ni al-ummul murdhiya, ni huyu mama alokunyonyesha, ni haramu kumuoa. Wal ukhtu min ar-radha'i, wa pili katika upande wa kunyonya ni dada wa kunyonya, kwa sababu kisha kuwa umenyonya kwa kama mazingira tulivyoeleza ni mara 5, na umri wako kipindi ambacho unanyonya ni chini ya miaka 2, alafu yule mama alikuwa pengine na mtoto wa kike, basi yule mtoto wa kike kwako wewe atakuwa ni dadako. Kwa hiyo pia wewe sasa, wewe kwa kuwa ni wa kiume, kumuoa huyu mtoto huyo mama ulionyonya kwake ni haramu kisheria, ni dadako yule. Wewe pia na kizazi chako, kama tulivyosema, uharamu unakuwa ni wako wewe mwenyewe na watoto wako kama ni wa kiume ambao utakawazaa, pia kumuoa huyu mama na huyu dada wote ni haramu. Wa arbau, na wanne, bilmusahara, ni kwa sababu ya ukwe. Wanne ni kwa sababu ya ukwe, uharamu wao ni kwa sababu ya ukwe. Naye umu zauja ni mama wa mke. Mama mkwe kumuoa ni haramu. Uharamu wake unakuwa kwenye upande wa kwamba ni mkwe. Sasa kumuoa mama mkwe ni haramu. Warabiba, na rabiba, lakini rabiba ni kwa sharti idha dakhala bil ummi, pindi utakapokuwa umemwingilia. Idha dakhala bil ummi, huyo ambaye anayeharamishiwa atakapokuwa amemwingilia bil ummi, mamake, manake uharamu ndo unapatikana. Na rabiba, tunapozungumza rabiba ni umemwoa mwanamke akiwa na mtoto, pengine aliolewa kwingine huko akawa ana mtoto wa kike. Sasa ule muda wewe unamuoa, pengine alitwalikiwa huko, pewa talaka. Sasa ule muda unamuoa alikuwa na mtoto. Huyu mtoto ndo tunayemuita rabiba.
Sasa ule muda umemwoa yule mama pamoja na binti yake mkubwa, msichana wake, hata kama sio mkubwa lakini ana binti yake. Sasa kumuoa yule Rabiba ama huyu mtoto ulomkuta na huyo mama ulomuoa, uharamu wake ni idha dakhala bil ummi, utakapomwingilia nani? Mamake. Ukishamwingilia mamake ikafika mahala hata akatwalikiwa, yani ukamtwaliki yule mwanamke yule mamake yule, hutokuja kupata ruksa. Midhali tu umekwisha mwingilia mamake, hutokuja kupata ruksa ya kuja kumuoa huyu binti huyu. Lakini kabla hujamuingilia mamake, unaweza ukageuza mawazo, ukamtwaliki mamake, baada yake ukaja ukamuoa huyu binti huyu. Lakini ukisha kuwa umefunga ndoa na ukamwingilia mama yake, basi tayari huyu mtoto atakuwa ni haramu, hata kama utakuja kumtwaliki huyu mama, huyu mkewe ambaye ndo umemwoa na mtoto, ukija ukimtwaliki baadaye, ukimpa talaka, basi uharamu unakuwa ni wa kuendelea. Lakini kama utakuwa hujamuingilia, unaruhusiwa kisheria umtwaliki yule mwanamke huyu mwanamke, alafu baadaye uje umuoe nani? Huyu mtoto wake. Wa zaujatul abi, na mwingine ni mke wa baba. Mke wa baba kumwoa ni haramu. Mke wa baba kumwoa ni haramu. Na upande wa mke wa baba ni pale tu ambapo inapofika mahala hapa haikuwekewa sharti ni mpaka labda baba atakapomwingilia yule. Kule tu kumwoa na ndoa ikaswihi, midhali tu baba yako amemwoa mke mwingine huko, amemwoa mke huko, hata kabla hajamuingilia, ndoa tu ikishaswihi pale tayari wewe mtoto huruhusiwi kumwoa huyu nani? Huyu mke wa baba. Hata kama ikafika mahala baba akamtwaliki huyu mke, wewe baadaye hutokuja kuruhusiwa kuja kumwoa huyu mwanamke, mke wa baba. Wa zaujatul ibni, na mke wa mtoto, mke wa mtoto wako. Yani wewe una mtoto wako wa kiume, amefika umri wa kuoa akaoa. Baada ya kuoa ikafika mahala akampa talaka yule mwanamke. Baada ya kumpa talaka yule mwanamke huyu mtoto, basi wewe baba wa huyu mtoto wa kiume alooa mke huruhusiwi kuja kumuoa yule mke au yule mwanamke alotwalikiwa na mwanao, huruhusiwi, ni haramu kisheria. Wa wahidatun, na mmoja au na aina moja, min jihatil jam'i, ni katika upande wa kukusanya. Uharamu wake unakuwa ni min jihatil jam'i, ni katika upande wa kukusanya. Yaani unapotaka kuoa ukewenza, sasa kule kuwa nao pamoja, yani kama mke mwenza huyu, basi ndo aina ya mwisho hiyo ambayo tunataka kuizungumza kwamba wahia nayo ukhtu zauja, ni dada wa mke. Yaani wewe umemwoa mwanamke, alafu yule mwanamke ana mdogo wake wa kike au ana mkubwa wake wa kike. Sasa umuoe huyu, yani wakati una huyu mwanamke alafu ukaoa na mdogo wake wakawa pamoja, au ukamuoa mkubwa wake wakawa pamoja, hii ni haramu. Lakini ikatokea mahala Umemtwaliki huyu mke wako, umempa talaka, basi unapata ruhusa ya kumwoa yule, kama ni mdogo wake au ni mkubwa wake yule wa kike, ndo ruhusa itapatikana. Lakini kule kuwa nao pamoja, yani huyu alafu wawe pamoja na mdogo wake au wawe pamoja na mkubwa wake, hii ni haramu sheria. Kwa hiyo kwanza, uktu zauja, dada wa mke, kule kuwakusanya kwa pamoja ni haramu. Mwingine anasema wala yujma, wala hawakusanywi baina almar'a, la yujma fi'lu mudharu ghairu sigha, la yujma, hawakusanywi baina almar'ati, kati ya mwanamke wa ammatiha, na shangazi yake. Huwezi kumuoa mwanamke na shangazi yake kwa pamoja, ni haramu. Labda ukitaka umwache mmoja, yani kama utamwacha huyu mwanamke basi unapata ruksa ya kumuoa shangazi yake. Lakini usije ukamuoa shangazi, hairuhusiwi kisheria. Wala baina almar'a, na wala kati ya mwanamke wa khalatiha, na mamake mdogo ima mamake mkubwa, huruhusiwi kisheria kuwakusanya kwa pamoja. Hapa tunazungumza uharamu wa hapa ni kule kuwa nao pamoja, lakini kuwa nao mmoja tu. Pengine ulimuoa mwanamke, baada ya kushakuwa ulimuoa mwanamke ana shangazi yake, baadaye ukaja ukampa talaka huyu mwanamke. Baada ya kumpa talaka huyu mwanamke, kwa kuwa ushaachana naye, manake sasa unakuja kuruhusiwa kumuoa yule shangazi. Lakini so una huyu mwanamke ule muda ambao kwamba unao tena uoe na shangazi yake wewe pamoja kama ukewenza, hii ndo tunaizungumza ni haramu. Uharamu wa hapa ni ule kuwakusanya kwa pamoja. Wayahrumu, ni haramu minaradhai, kwa sababu ya kunyonya, ma yale yote ambayo kwamba yaharumu ni haramu minan nasabi, kwa sababu ya nasabu. Ni haramu yale yote kwa sababu ya nini? Ya nasabu. Kama uliharamishiwa kumuoa yule, kama mama, tumeona kuna uharamu ule wa kumuoa mtu kwa sababu ya nasaba, pengine ni mama, mama yake huyo mama, bibi yake, hivyo hivyo. Tumeona wa ina alati, japo watakwenda juu. Kwa hiyo wale wote ambao ni haramu kuwaoa kwa sababu ya nasaba, ya nasaba, pia vile vile ni haramu kwa sababu ya nini? Ya kunyonya. Ukishamnyonya wewe, kama tulivyoeleza mara tano, na umri wako ni chini ya miaka hiyo miwili, ukanyonya maziwa kwa mama, basi yule mama anakuwa ni haramu wewe pia na kizazi chako, manake ni wewe tu na kizazi chako. Lakini tukasema kama ni kaka yako, baba yako, anaruhusiwa kumuoa yule mama. Wewe mama, yeye anamuita mke. Hii iko hivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mahaba ya ilmu. Baada ya kuzungumza hatua hiyo, tumalizie hatua nyingine ambayo hii anasema wayaharumu, anasema turaddu almar'a, anarudishwa mwanamke bi khamsati uyubi, kwa sababu ya aibu tano. Aibu tano zinamfanya mwanamke arudishwe nyumbani baada ya kushakuwa ameolewa. Ya kwanza biljununi, kwa sababu ya wenda wazimu. Umemwoa mtu ni mwenda wazimu, sheria inakupa kibali cha kumrudisha huyo mwanamke. Waljudhami, aina ya pili ama aibu ya pili, waljudhami na mbaranga. Waljudhami ukoma, Walbarasi, na mbaranga. Ukamwoa mwanamke ukamkuta ni judhami, ana ukoma, basi sheria inakuruhusu kumrudisha kwao. Walbarasi, na mbaranga. Umemuoa mwanamke huku baadaye kumbe ana ugonjwa wa hivyo, basi sheria inakuruhusu kumrudisha kwao. Warataki, lakini pia ukamwoa mwanamke warataki, alafu ile sehemu ya jimai ikawa imeziba kwa nyama, ratk, yani ikawa imeziba kwa nyama, basi unaruhusiwa kumrudisha huyo mwanamke. Walqarani, na ile sehemu ya jimai pia ikawa imeziba kwa karni, kwa mfupa, basi unaruhusiwa pia kumrudisha huyo mwanamke. Kwa hiyo hizi ni sababu tano au ni aibu tano ambazo zinafanya mwanamume apewe ruksa kisheria kumrudisha mwanamke kwao. Lakini yaradu rajulu, na anarudishwa mwanamume bi khamsati uyubi, kwa aibu tano vile vile. Na kurudishwa sio kurudishwaje, inafika mahala tu mke sasa amwache huyo mwanamume. Aibu ya kwanza ni biljununi, kwa sababu ya uendawazimu. Wewe umeolewa, huyo mwanamume ukamkuta ni mwendawazimu, sheria inakupa kibali cha kuachana na ndoa hiyo. Waljudhami, na akiwa na ukoma. Walbarasi, na mbaranga. Waljabbi, na jabbi ni mahala pamefutika. Wewe mwanamke ukaolewa na mwanamume, afu huyu mwanamume akawa ni jabbi, hana dhakari kwa lugha ya haraka haraka, imefutika, imekatwa au vyovyote itakavyokuwa, unaruhusiwa kuvunja ndoa hiyo. Walunna, na pindo la nguo. Pindo la nguo, tunazungumza maneno kidogo ili nadhani tunaelewana. Pindo la nguo haraka haraka manake ni dhakari iliyopooza, sasa haifanyi kazi, unaruhusiwa we mwanamke kuachana na mwanamume huyo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mahaba ya ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ukamilifu wa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.